Wakifanya mazoezi mahali hapa, na ni vizuri kuendelea na mazoezi ku keep fit, si ni kweli? Maybe sisi tunaweza kosa ku make it kwenda Barcelona, kwenda Liverpool ama kwenda Gor Mahia, lakini ni vizuri kukuja kuchangamka, mnakuja mnafanya mazoezi pamoja. I believe hapo pia ndio tunaweza kupata ideas za kibiashara na zile zingine, kwa sababu ni ka social activity, mahali ambapo mnakuja mfanya mazoezi, unaweza kuambiana moja mbili tatu na unakuta kuna kitu tutaweza kukuza, si ni kweli? All in all, poleni nimechelewa, lakini nimesema lazima nifike. Nilikuwa nimeanzia upande ile ya kuna mchango ilikuwa kwetu, tukamaliza ndio tukaenda upande ile ya showground. Hapo kulikuwa na Matrix na kuna timu imeanza hapo, tukasema tuwapatie mpira, kumbe tukapeana yenye tulikuwa tunafaa tulete hapa. Sasa ikabidi tena tuingie ofisi tuchukue zingine ndio tuweze kuleta. So all in all, mimi naona hii ndio timu inanifaa, ile timu haina speed sana na haina ambitions kubwa. Sema tu asanti, tuendelee kushikania kwa njia hii, na niko na imani kwamba tukiendelea kukua kwa pamoja tutasonga mbele na mbali. Asanteni na mbarikiwe. Tumeweza kuleta mpira mbili. Tumesema kwanza tukuje hata confirm team iko, si ndio? Alafu next time tukuje na nyingi kidogo. So leo tumeleta mbili. Najua wazee wana mbio sana kama vijana, Itatu sustain, lakini na believe kuna zenye zitabaki kidogo, tushaambia zile group vile tulikuwa tumeambia, then tutatembea tena tukijua kama mambo inaendelea vizuri. So mimi nikusema tu asanti, muendelee hivyo, na mimi niko tayari kushikania na nyinyi kwa hii safari ya kuhakikisha tumepunguza uzee na pia tumekeep fit kiafya. Asanti na mbarikiwe sana. Kundi. Lakini si tuko na 4.7 size million ya kununua vitu. Si mkuwe mmetengeneza kabla Disemba, mkuwe mmeleta, alafu tuone vile tutasaidia. Si ni kweli? Itakuwa ni njia moja mzuri. Na niko na mrembo hapa ametushikilia, anaitwa Triza. Anaweza sema jambo? Salimia wadosi.
Habari zenyu, kwa majina naitwa Triza, nasimamia ofisi ya Mheshi huku Bangladesh. Nimekuwa nikiongea na huyu ndiye beshte yangu sana sana, na nikamwambia lazima mipira itafika hapa.
Amen.
Hata nikamwambia Mheshi lazima afike. Hiyo nayo nilikuwa sure lazima utafika. So si tushikilie Mheshi, si tunajua bado hapa mbele lazima tumsongeshe tu aendelee. In fact ametusimamia, hatujaimuita akatufail, amekuwa na sisi, hatujaimpigia simu akatufail. Sunday alishida Bangladesh the whole day. So si tumshikilie tu mpaka hapa mbele, na yeye atushikilie huku chini, na vitu zenye zinakuja venye amesema tujiempower. Hata huko Bago bado watu walijitengeneza kikundi ya piki na wakachukua certificate. Pia hata huku si tuchukue hiyo certificate tuende mbele. Mbarikiwe sana, asanteni.
Asante. Haya. Tupige picha ama unajua mdosi kuna mtu mwingine ataongea ama tupige picha?
Bado kuna kuongea moja mbili tatu.
Si tupige tu picha, giza isiku imeingia sana.
Watei.